Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, kuna sintofahamu nyingi kwa wakati huu zimekuwa zikiendelea mitandaoni, na hii ni kutokana na mtangazaji ambaye aliweza kumtolea mvivu bibie Wolper kisa Mama Shea. Unaambiwa mambo ni moto, mambo ni taradadi. Sasa tuliweza kuona kuna posti ambayo iliweza kupostiwa kule kutoka kwenye Bina Media ilikisema kwamba huyu mama huyu mnamwachia hela ya chakula na wanawe au mnampelekaga tu VIMIC vimaiki vyenu hapo, mtu anaumwa bado mnamchosha tu. Sasa kutokana na hii comment hapa, bibie Wolper alikuwa anamzungumzia Mama Shea akimwambia kwamba kila siku mnamhoji mtoto wa watu kuhusiana na masuala yake ya kifamilia. Je, mnampa pesa ya kutosha kuhusiana na kula? Kama hapo mnamhoji, lakini mtu anaonekana kabisa hayuko sawa. Yaani ndicho ambacho alichoweza kukimaanisha bibie Wolper. Lakini tuliweza kuona mtangazaji ambaye yeye anamiliki peji ya Bina TV au Bina tuseme Bina Media, yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba nadhani bila sisi usingemfahamu hata wewe, kwa hivyo nyamaza tu. So kama unataka kujua watoto wake wamekula au wamepewa pesa, nenda kamuulize, sio uje kujikomentisha hapa, sio vimaiki ni maiki hivi hivi imeisha. Pata rafiki wa kiume au bado? Maana unazidi kuendelea kutupanda kichwani. Sasa mambo yanazidi kutaradadi wote, huyu ni Mama Shea, ila kiuhalisia ni kweli ambacho alichoweza kukiongea bibie Wolper inaonekana ana huruma ya hali ya juu, kwa sababu Mama Shea amekuwa akihojiwa kadha wa kadha. Je, anavyohojiwa anapatiwa chochote kitu au ndio vile tu wanamtengenezea umaarufu? Umaarufu unatakiwa uendane na kitu chochote kile, sio unapata umaarufu halafu maisha yako bado yanakuwa duni duni. Kama aliweza kuzungumza mwenyewe Mama Shea mambo mengi ambayo amepitia katika maisha yake, katika familia yake, katika ndoa. Sasa just imagine mtu unakuja kumuhoji pasipo kuweza kumpatia chochote. Hii inaumiza na inasikitisha sana, lakini mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kutaradadi, na sijajua Mama Shea kwa hili baada ya Wolper kuweza kulizungumza yeye binafsi atalionaje na atalichukulia vipi. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi naomba nikukumbushe kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahia pia.